Sana. Unajua, anaposema mkumbuke Muumba wako katika siku za ujana wako, kwa nini alizungumza katika siku za ujana? Biblia yangu inaniambia kwamba kijana ana nguvu ya kufanya kitu, kijana ana nguvu ya kuthubutu, kijana ana nguvu ya kufanya jambo. Kwa hiyo Sulemani alipokuwa anaziandika habari hizi, aliangalia mbali sana, akasema wakati kijana ukiona nguvu, ndio wakati wa kumtumikia Mungu, ndio wakati wa kufanya maajabu, ndio wakati wa kufanya kazi ya Mungu. Hebu fikiria yule mzee ambaye tangia ujana wake amekuwa hajafanya jambo la msingi katika familia yake. Ukifika wakati amekuwa na watoto, watoto wanahitaji kusoma, watoto wengine wanahitaji kuoa, wanahitaji majukumu mengine. Ndipo anapoanza kusema, ningelijua angali nipo kijana, ningeweka maisha, ningeweka akiba, lakini wakati unakuwa umepita, shida na matatizo yananiandama. Ndivyo Sulemani alikuwa anamaanisha, wakati ungali una nguvu, wakati ungali kijana, wakati ungali unaweza kukimbia mashariki na magharibi, kaskazini na kusini, una uwezo wa kubeba magunia, una uwezo wa kutamka.
Yes. Ndio. Yes.
Ndio wakati ambao inakustahili wewe leo, inakupasa wewe leo ukafanya kazi ya Mungu, ukageuka, ukaacha dhambi, ukaacha uzinzi, ukaacha ukahaba, ukaacha ulevi, ukaacha uchawi. Haya ni mambo ya chapuchapu, sio mambo ya kuchelewesha, ni mambo ya haraka haraka.
Yes.
Unapotumia viungo vyako katika anasa za dunia, unapotumia viungo vyako vijana katika uzinzi, unapotumia kiungo chako mama na dada katika kufanya kitu tofauti, Biblia inasema utafika wakati ambao utatamani kama kiungo hiki ingelifanya kazi mbele za Mungu. Wakati unakuwa umeisha. The time is end. Today is the day. I want to tell you the truth. He who versus the fire. Say Jesus Christ in the yellow. Say Jesus Christ in the save you from your sin, from your test. This is the time. To remember your Jesus, to worship your Jesus. You know that Jesus Christ died on the cross because of your sin. Kwa sababu ya dhambi zako, kwa sababu ya dhambi zako. Ni wakati wako sasa, ni majira yako kaka, ni majira yako dada unayenisikiliza leo, kumpokea huyu Yesu katika biashara yako. Unamhitaji Yesu mama yangu katika biashara yako ya kwacha, unamhitaji Yesu kaka yangu. Wewe unakuja muda mrefu, umekaa tangia asubuhi, wenzako wanakatisha kwacha, wewe unaona mambo ni magumu. Wewe ndio umekuja na chakula chako kwenye matemeka, unauza na kuuza, unaona meza ya jirani wateja hawakauki, unaanza kujiuliza, labda niende kwa babu wa Sumbawanga au niende kwa babu wa Malawi. Nataka nikwambie, kwa babu wa mababu leo nasema Yesu ni zaidi ya kikombe cha
Yes. Yes. Yes.
Yesu ni zaidi
Yes.
Yesu ni mali, Yesu ni biashara, Yesu ni uzima, Yesu ni mume, Yesu ni mkate, Yesu ni chakula, Yesu ni roho.
Yes. Yes. Ndio. Yes.
Wewe unashindwa kuelewa Yesu huyu Yesu, wewe unashindwa ni mwelezaji. You know, unajua nashindwa, I don't know how I can explain about him. Ni Yesu huyu tunayemhubiri, ni Yesu huyu tunayemtangaza. Yes, malizia, malizia.
Yes.
Sema, sema wewe. Rababosa.